Yeah, 'cause umecheki war ya South Africa versus Nigeria? Umecheki?
Nimekuwa nikiona kidogo kidogo ile story ya the beauty pageant. I think ilianzia hapo, si ndio?
Umecheki ile ili get ugly this week, eh?
Ah.
This week ime get ugly. So kitu ile happen ni South Africans muwaitaga ni the white Americans wa Kenya, if that makes sense, our Africa.
Eh.
So with that ni everyone ana take their jobs and everyone else is committing crimes. So according to my South Africans, all the crimes committed in South Africa are committed by foreigners, sindio? All the drugs sold in South Africa are sold by foreigners.
Foreigners.
So pia walikuwa na believe that wana believe somehow that all the taxis, particularly states taxis waga ni foreigners wana drive, pia wana believe the same. So kila walidu hii wiki wakaamua since unaweza kuna Bolt South Africa na kuna Bolt Nigeria, what if we pretended we were in Nigeria and started requesting for Bolt? So kam South African fulani kakiwa Cape Town, kana wewe uko Lagos, kana kurequest ukuje, alafu kana kuwekea address ya Lagos. What are you going to do? Naturally you are going to drive to that location. Then ukifika kwa location anakwambia, "We ngoja tu nakuja." Sasa unajua huu driver ajui kuna war ya online.
Yeah.
Anangoja, anangoja, then ananotice nini nini. So they did that. So after kudu siota utaenda online uko like, "Hey, shit, cheki kile tumefanyia mafala." Kumbe jo wanacheza jo na the original Yahoo boys jo. Wacha hizi raya zi take over. Hizi raya zili confuse South Africa kusasa au wenyewe sasa walienda Bolt waka order, sindio? Alafu unachekia tio hundreds of Nigerians in Nigeria went on Bolt and ordered rides to one location. So zote, so cause traffic. Apart from hiyo, wakaanza kuorder from food joints zile za pay after, pay on delivery.
Yeah.
So za try kumagine food waga perishable,
Yeah.
unapeleka dishi kwa place uko like, alafu unapata hakuna Ogedugu yuko Nigeria jo, haiko hiyo place.
Yeah. Yeah.
Like Nigerians waliwin hiyo jo, waliwin.
Oh shit.
We try kumagine kwanza hata hiyo ya traffic, you are like just thinking of sending people to like you don't fuck with nini, but
Yeah. Ah, hiyo ilikuwa poa basi.
South Africans wako na hiyo attitude, man, like every crime ukisema ukiamua nini ublame crime Kenya, uta blame foreigners.
Hiyo attitude ni mbaya. Eh. Cause hakuna mse huenda kwa country ingine knowing the rules of the other country and everything. Huko ndio unaenda kuleta shida where you don't know anyone, hauna relatives wa kukubail out in case ukwe locked up. Sidhani kaa kuna mtu anaweza fikiria hivyo unless wewe ni like hardcore criminal, wewe unaenda country to country ukicommit crime. But the rest ni watu wameenda tu kutafuta job. So you try as much as possible to stay away from anything that can put you in at least hivyo ndio mi nitafikiria.
Yeah, hata pia mi naifikiria hivyo.
Mi mazee hata TZ ni kaa second home, but nikienda huko bado mi ubehave like I know if something goes wrong over here, I don't have like the kind of nini ningekuwa nayo nikiwa Kenya.
So yeah, Nairobi.
Yeah, exactly. Yeah.
So walidu hivyo 'cause hata historia nini mi kuwa najua they ordered a lot of taxis.
So
Sikuwa najua hata historia ya location nani Ian ndiye amenichanua nayo, sikuwa naijua. But all I know is ilifika level sasa now the reality kaanza kusink in.
yeah.
So unapata there are a few South Africans wako like, you know what, they are also South Africans that drive these cars. Unajua hivyo?
Yeah.
Like Uber inaweza kuwa a foreign business in America, unajua?
Yeah. Yeah.
Like taxis inaweza kuwa by for foreigners, but in South Africa these are Africans and Africans. Hata kuna time wife ameishia hiyo area, alikuwa ananiambia aliingia kwa ndai fulani mpya, ilikuwa VW fulani.
Yeah.
Alikuwa anabonga nao msee, huyo msee alikuwa South Africa, anaambia vile ameichukua analipanga sijui how many, wakaconvert hizo rands alikuwa analipa kuna come to around like 25K Kenyan shillings, eh? Na gari ilikuwa ya 2024, yani ilikuwa gari safi, ama 2023, I don't know, but alikuwa ananiambia ilikuwa hiyo level. So na alikuwa anasema anailipia na loan, anailipia tu polepole, but anaitumia kama, so they have that. But wanachiki ukiwa na that xenophobia bullshit, una believe everyone is yeah. So hiyo ndio kitu ili happen SA. Ilikuwa some very interesting thing.
Oh shit.
So hiyo war, so hizo mafala zilikuwa zinataka kuendelea na hiyo story ya dishi, 'cause dishi walitest.
Sasa leo ndo kwa sema nataka sasa kuorder dishi kabisa. So I'm hoping that restaurants za Nigeria zimekuwa, za South Africa zimekuwa advised zisido hizo, if there is an unusual traffic, eh? Lenga. Ambia raia ilipe before. Yeah, so but hapo nimefurahia South Africa walishinda, unajua adi Nigeria.
Nigeria, yeah.
Yeah, 'cause, hey, the South Africans, kuna time jo unikatia jo uongea mbaya juu yetu.
So oh, katia unaongea mbaya, alafu ni vitu hazi make sense.
Yeah, jo.
Ni the same thing na ile story ya wasa wa Brito, wale wa they are taking our jobs. Msee anaulizwa ni job gani imechukuliwa, ati the doctors. Msee akaulizwa, "Umesomea daktari?" Ati zi, yeye ali drop out. So ulizwa, huyu msee amechukuaje job yake? Yeye amesoma mpaka akona, wewe uli drop out, so amechukuaje job yako?
Watu ni mafala sana. But hiyo war ya the South Africans ilikuwa like a very interesting one jo.
Mfwetu.
Yeah, akili wamfwetu jo, nikaa hakuwa naamini jo, like, is this happening to us?
Mfwetu.
Sasa sijui jo, ingekuwa na a way ya kuorder satellite jo zifike pale Safcom jo, ingekuwa poa. Lori ya ko Safcom jo wanatuzoea.
Oh shit. Yeah.
Ni sad sana that walitry. Unajua hii kitu imeleak, msende ameleak kusini message walituma in July, umeona? Like walituma on July 6th. Yeah, walituma kitambo sana.
Oh.
So like why do you want to have this stupid monopoly? Like
Sasa wanataka kusalimiwa.
Inge make sense ingekuwa ni a smaller company, like tusikie Fiber wametuma hiyo letter, we'll be angry but we won't be angry. Safaricom inaonyesha tu ni hataki any competition na anajua locally they'll never be challenged in any way. Yeah, nani anatukumbusha hiyo jina inakanga Kwere Kwere? Aitwa nani jo?
Kwere kwere.
Lois. Lois, si tukisikiaga Kwere Kwere jo unatoka mbio jo, unajua hapo mambo inakuendea vibaya jo. Wacha nione kama kuna another damn story from the land of America. America waga country moja ya ajab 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 sana.
Hey, hiyo country. Hiyo country waga imenichokesha na wase kina Uma, kina Dr. Uma.
Amekuchokesha nini? Me, I don't mind the dude.
I think
Nachukia FBS more than yeye. FBS wananibo. Yeah, so wananibo sana.
so kama saizi all the noise is making ni basically Trump is bad, Kamala is bad, right? So what's your solution?
Yeah.
Like ye na yule na kale kadem kanaitwa Amanda Seales.
Oh, okay.
Ukiona ile, unajua kuna ile design unaweza argue na msee uambia, okay saa both sides of the gava sipo, but ile passion wana argue now, it's like trying to discourage people from doing from voting, which is dumb kabisa.
From voting, yeah.
So mi si understand, like unless you're trying to provide a solution and telling people like, okay sir, it's about time as Americans we start thinking of like a third party, like hiyo third party waga hapo nikaa. But kuna mse alimuuliza utavotia huu mse wa, si kuna mtoi wa former president fulani ana run, I think it's one of the Kennedy, no, Kennedys, I think. I'm not too sure.
Because I think a Kennedy endorsed Trump. One Kennedy endorsed Trump, eh? So wale wengine wakamtoka mbaya.
Because there was Kuna some ex president's son who is running as an independent, I think. So kama unapatia wasee hiyo nini, uambie watu wenyewe it's about time tuache kufikiria juu ya hizi parties mbili peke yake, cause both of them zinakuaga hazina the right candidates, then it will make sense. But una discourage wasee kabisa and then au provide solution, alafu uko so passionate una yell, that yelling and shouting is what pisses me off.
Oh, okay.
Like, yeah.
'Cause me the only thing nimekubaliana naye lately imekuwa hiyo story ya nini, hiyo story ya hip hop imecause like a lot of damage. 'Cause ilikam ikakuwa this is a lot of these dumb rappers, eh, who keep it real and inaniudhingi kabisa these dudes, 'cause akinata kuna mse alikuwa na bonga juu ya Meek Mill, anasema one minute you're spitting that gangster shit and the next minute unado prison reforms. I make sense. Nacheki like hiyo like an album like Common na Pete Rock, The Auditorium, niko sure at the end of this year hata BET which is a black entertainment channel, yes,
Yeah, it makes sense, yeah. The Auditorium. Hawataiconsider.
Haitakuwa considered next year, 'cause sasa next year inafaa kuwa kwa the BET Awards, ama BET Awards zisha happen, haitakuwa considered. That's an album that does no harm to black people. Najua hai glorify that gangster shit. Ina glorify to just a normal life, just live, be a decent working human being, enda home, enda job, rudi home. Hizo zote kila mtu ni akina these motherfuckers, I'll shoot a motherfucker in the ass. Kwenda huko, like inaniudhingi sana like
Inakuaga it's retarded. Alafu hiyo sasa ndio kitu inapewa all the hype.
The airplay.
Kwa the airplay kwa media, nini nini. So unapata wanaudhi to some extent. Unachekingi kuna mse alikuwa anauliza, anaitwa nani, kuna huyu ni Michael Jamal Wana, alikuwa anatry kuanswer hiyo question, why like why we always why do we always make it racial?
Nilicheki.
Anasema kuna vile awezi escape, at some point huwezi escape the fact that we're always talking about the black struggle, juu utapata mse hata si black, but una have kumuexplainia 'cause maybe anakuogopa, amekuona tu hivi wewe ni black na amekuogopa. So now you have to like try and, but at the same time ukiangalia vile some of these kids are behaving huku nje na hizo magun zao, you're like, saingine it's on the black people as well, as much as it's on them, because maze hizi mashootout zimekuwa mingi kwa gas station.
Yeah, nimekuwa nikizicheki hizo za
Ah, zimekuwa umekuwa yeah. So
nimekuwa nikicheki hizo, alafu unajua siku hizi social media organ that shit. Alafu sasa tunacheki hiyo shit pia ina happen SA, najua hivyo, like hiyo level ya violence pia iko maside za SA.
Yeah, violence, yeah, gun violence,
But hip hop ndio like hiyo, like it's so hard I feel like right now it's harder kuconvince mtu akuwa hip hop fan than time zetu. Najua time zetu ilikuwa so easy kuconvince mtu 'cause ulikuwa unamchezea some shit afu namwambia, but saizi like all this gangster shit, 'cause yes, was there gangster shit time yetu? Yes, like one of, hata vile nilisema nikibonga juu ya Testing Base, nilitest, that's a gangster song hiyo Jay-Z, It Was All Good Just a Week Ago, 'cause it's a song about selling drugs and then being caught, alafu na snitch.
Ilikuwa
But even with that shit it was creative. Hiyo shit ile like ati sijui the lawyer I retained said you've been leaking some things. Ilikuwa, I used to love that shit, it was creative. Siku hizi nafind tu like shit is just because hata kwa hiyo ngoma nani, Jay-Z ubongaga juu ya ati wakikame up na umse alikuwa anamwambia always wekanga do kando kwa siku moja unaweza hitaji bail. Unajua this is a dude telling you about saving ama the saving culture, but siku hizi I doubt kama some of these akina Kodak Black motherfuckers takuwa somewhere telling you to save money. Ati like kuna fala nilicheki state some upcoming, afu wanashindwa, kuna zile raia unajuaga automatically ni money laundering. Ucheki ka upcoming rapper fulani ka US, hata siku ni yule alikuwa na keep warm na do design ya Escobar. Sasa alikuwa na bando hiyo ni do ume earn through rap kweli?
Zi. Zi.
That's some nini, yeah.
Yeah.
Kulikuwa na some dude, I don't remember who it was. I remember I saw that video and I was like, kama Elon Musk hawezi choma pesa, we ni nani?
Wewe ni nani? Hiyo ndio sasa.
Yeah. Acha nicheki, ilikuwa burning money. Ilikuwa some shit nilicheki, I don't remember, ilikuwa some rapper na nikarapata sijaisikia juu yake. Na kuna time Method Man alikuwa anauliza like, where do these people get their money? Because it makes sense, we ni rapper sikujui na unachoma do, hii do imetoka wapi? 'Cause streaming, kila mtu anasema streaming haileti do, alafu hakuna mtu anabuy records.
Hailipi.
Hii si kaa kitambo ile people used to go to the store and buy physical records. So where are you getting this money that you can now turn and start burning money? Nacheki. So kwa burning money, natry kutafuta hii fala, nimeshindwa kuiget, but kulikuwa na hiyo pumbavu. Alafu kuna nani tena, Mojes alikuwa anasema, vipi Mwaf, let's talk about a point you had raised some time of how SA guys value Mandela. I'm of the opinion that the same way we see Kenyatta is the same way they see Mandela. Zak, unaonaje? Hiyo ni Mojes. Ana Mojes, asante for the super chat. So unaweza compare Mandela na Jomo Kenyatta?
Z. I don't even think they I don't think they see him that way.
Jomo Kenyatta.
'Cause kama sisi saizi tuseme Kenyatta angekuwa hata vile si uongea tu juu yake, vile tu ya stori za governance, stori za mashamba, we don't talk about him in the nikaa tuna to admire. But I think South Africans admired Mandela. They looked up to him. If there are, kuna wale wako na ninini, were very few. Yeah.
Yeah, because Mandela is not known for being the biggest landowner in South Africa. So to compare Mandela na Kenyatta is nini. Kenyatta did not spend 27 years in jail. Did Mandela have to compromise a few things? Yes, he compromised. Nachikini ile, I think with time you also just give up. Like umeishi jela, it's going to beat you down because hii shit ya mushinaga nikisema ya kijaka ya ng'amoteri jela rom ng'amonegi. He who has taken you to jail is equivalent to he has killed you. Jail fucks with your mind. Nacheki. So I think ni very easy for free people, especially hii generation yetu juu tuko woke, kumuita sellout, because wase wengi muitaga sellout. But I think it was also up to the other generation. Like, why is it that this one person is the only person who could fight for you? Number one, sindio? Number two, if he sold out, kwa nini hamja recover his selling out? This dude was president, was it in 1994? Saizi amekuwa dead for how many years? I think he's been dead for some time, eh?
Yeah.
And hakuna kitu wamenini. So I think nini, I think we can't compare him with the Kenyattas.
Hatuwezi compare the two.
The Kenyattas were different, jo. The Kenyattas walikuwa different, jo. Yeah. So kuna hiyo. Alafu kuna msemo uliza nini? Talk about the Ronaldo YouTube channel being 36 million subscribers after 48 hours. That's ridiculous, man. Like it's inakuonyesha the superstar status.
Some get plaque after 24 hours.
Yeah. Cheki msee ni kisuperstar, cause nilicheki mpaka ati Messi waga na nini na channel, jo. Unajua Messi akwagi sex symbol, eh? 'Cause Messi jo iko na 2 million. 2 million, jo. Ila iko na 36 million after. Nacheki.
After, yeah.
Yeah, na afu nakuonyesha the rich get richer. 'Cause huyu msee siku anasemekana he's the most atiopata domop kutoka kwa Instagram kushinda football.
Kushinda vile football, yeah. I don't know after kwenda Uarabuni.
So saizi itakuwa the same shit na YouTube.
Yeah.
After kwenda Uarabuni, maybe he's now making money kwa Uarabuni, but you can try and imagine how much money he's going to make from YouTube, because now saizi hata ikiwa ati Cristiano Ronaldo fats, kila mtu anakimbia hapo kucheki.
Yeah.
So
Yeah.
the rich get richer.
Hey.
Then kuna msee amesema
Kuget plaque after 1 hour ni crazy yani.
yeah, ni crazy, ni crazy. Alafu I think ni nini kama alikuwa najua ama kwa sababu alikuwa namgoja nayo kwa mlango, kwa alipataje haraka hivyo?
YouTube, eh? I think ndio nashindwa. Zi, for a lot of creators I think tayari waga zimetengenezwa.
Alafu I think Yeah, wa hiyo level, eh?
Yeah. No.
Okay.
For all creators wale wamefikisha, as in wameenda kuanza kuapproach hiyo nini, tayari zishatengenezwa. It's the shipping. The shipping out tu ndio
Oh, so yake iliwekwa kwa nini gani? Ilikuwa kwa zile za Amazon the same day. You understand?
most likely.
Like it was ridiculous.
Yeah.
Like it was
Hiyo ilikuwaga, yeah.